Na wewe shemeji, nisikilize kwa makini, naongea. Si unanielewa? Mambo ya kijingajinga kujifanya si unaona aibu na muogopa mmeo. Fuata maelekezo nitakayokupa. Aidha unataka au hutaki, mimi nakutaka. Eh. Oho, mimi ndo nishamaliza. Kama kodi imewashinda, si mtaweza kufuata hii ilani hapa. Nyumba yangu mimi inaendeshwa kwa ilani.
Emu we bwana, nawe naye tutolee kelele bwana. Nyumba na magari si vitu vya kupita. Bwana wenzio sisi tuna nyota ya squad ya Simba. Usije ukatuchukulia poa. Furahi, ishi na sisi vizuri, hujui tuna nyota gani wenzio wewe. Bo.
Hebu tuendeni ndani.
Ai, mtoa mkono sasa, ingiza begi.
Ah, ni leo nipangie cha kufanya. Hebu ingiza begi moja. Kwanza shika mizigo yenu mtanikuta ndani.
Utanyoka. Utanyoka. Acha na beba. Usijiumize. Wewe hujazaliwa kubeba mizigo mizito wewe. Kazi yako wewe guju. Nimefika, utanyoka.
Jisikie uko nyumbani.
Haina shida.
Hiki ndio chumba changu in case labda unataka kuja kupumzika usiku, labda mmegombana mwenza wako tu, it's okay. Gonga anytime. Huku ndo washing au chooni, sehemu ya kujisaidia. Sema onyo, ukijisaidia mwaga maji mengi, sio mambo kuchafua hali ya hewa. Sio kwa ubaya, lakini jitahidi umwage maji mengi. Njoo jikoni. Ndio. Okay, unapaona humu? Usije ukakojoa humu. Humu ni jikoni, sawa? Humu ni jikoni. Vile ni vyombo utakuwa unatumia. Jiko lile pale. Sio unanielewa? Masufuria haya hapa. Kwa hiyo utaangalia namna gani utavipanga viwe clear na usione pako empty hivi. Unaona upande nataka nijenge hili kabati la kisasa. Kabati la kisasa niweke vyombo vya udongo vya kuvunjika, vya kuvunjika. Sasa vijua vya udongo. Nataka nijenge ile upande, alafu nitaviwekea system charge. Itakuwa umeme kabisa nawaka nini vizuri kabisa. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo kuwa na amani kwanza, mimi ni uma nimefukuzwa kodi. Yaani ngoja nianze niangalie utaratibu. Mkishindwana na Steve mimi niangalie mgani kusaidia tu. Yaani mwanamke mzuri unakosa. Anyway, tuachane nayo, tuangalie tu maisha mengine, ila binafsi imenigusa. Poleni sana, sawa?